Poteza, lakini sio mwisho wa mashindano. Kufungwa kwetu sisi leo tumejifunza. Kwa nini tumefungwa, tutafanya kazi mechi inayokuja.
Unadhani mlikosea wapi hasa mpaka Yanga wakawaadhibu siku ya leo?
Yanga amesaidiwa na wachezaji waliokuwa nao. Quality ya wachezaji ndio imetuadhibu leo.
Mlionekana kupata nafasi nyingi lakini hamkuzitumia. Nini shida hasa kwenye kikosi cha
Nitarudia tena, quality ya Yanga wangepata nafasi 10 kama mbili ambazo tumepata sisi zingeingia zote 10. Tumepata nafasi karibuni 3 sisi.
Yanga wametangaza ubingwa mbele yenu hapa na tayari ni mabingwa rasmi wa ligi kuu. Mtaenda kukutana nao katika nusu fainali ya FA. Vipi mmejipangaje kuhakikisha kwamba
Kwanza nawapongeza Yanga kwa mabingwa wa nchi, lakini kubwa kufungwa kwetu sisi na Yanga leo sio kama tutapoteza mechi ya kule. Sisi tumeona uzuri wao, tumeona udhaifu wao, basi tutaingia kivingine, si mechi ya finali.
Kwa hiyo ambacho kocha umekisema, Yanga na timu nzuri na mmepoteza mchezo wa nyumbani na kadhalika leo ugenini, huoni kama katika mchezo wa fainali huende ikatokea kile ambacho kimetokea katika mchezo wa timu hii?
Hapana, si kweli. Mpira ndio na historia. Mpira ndio kama ninavyosema leo tumefungwa Yanga. Tumeona makosa yao na uzuri wao. Tutafanya kazi mechi ya finali. Tunacheza mechi za ligi hapa. Tunakaribisha makosa tukifika finali, sio matokeo leo tena. Hatuwezi kuwa kufungwa mara tatu na Yanga, sio. Shukrani leo. Au unataka nikujibu vipi? Wewe umesema jana nimejinasibu. Ni kweli nimejinasibu. Tyson kuna watu walikuwa wanapigana naye lakini walipigwa, wengine walikufa, lakini walikuwa wanachukua pesa. Sasa mimi sina wasiwasi. Kwa hiyo nitakasema da, tuingia na Yanga tutafungwa. Mimi mwalimu lazima nijiamini.
Kutoka moyoni kwako, ulivyokuwa unaingia uwanjani ulikuwa unategemea kuibuka na matokeo yoyote?
Swali hilo labda kaulize wasemaji. Mimi niulize maswali ya kiwalimu. Niulize swali kama mwalimu, usiulize swali kama msemaji wa timu.
Sababu iliyofanya kufungwa ni eneo gani?
Mistake. Watu defense ndio tunakofungwa magoli au magoli yanafungwa mbele.
Kutoka eneo gani?
Tumefungwa na mabeki wetu wamefanya mistake ndio tumepoteza.
Shukrani sana mwalimu.
Mwalimu, unazungumziaje performance ya Fiston Mayele ikiwa aliwafunga Tanga pamoja na hapa?
Hapana, tumecheza na Yanga, tukucheza na Mayele.
Lakini jana ulisema kuhusiana na Mayele amewaadhibu.
Lazima niseme. Kwa hiyo nimesemaje?
Ikiwa kama mwalimu unazungumziaje Mayele? Ikiwa wewe mwalimu inaweza ikawa
Amefungwa kwa uwezo wake, sasa mimi nimzuie? Mimi nafundisha tu.
sijasema mzuie, unazungumzaje performance yake Mayele?
Haya.
Amewaweka goli mbili lakini Mkwakwani pia aliwafunga. Na maana msimu huu
Sasa wewe wataka niseme kitu gani, kwamba situfunge au vipi? Yes, amesaidia Yanga kufunga, kunisaidia mimi. Mimi kwangu nimepoteza.
mmemalizana na Yanga.
Bado tunakutana kwenye finali.
Hapo ubingwa
Hatujamalizana. Nasemaje? Maswali yako niulize kama usiulize, mimi sio msemaji, mimi mwalimu. Sasa ulize maswali ya kiwalimu.
ndio unaingia katika mechi ya fainali. Yanga wamewaadhibu, wamechukua ubingwa kwenu. Tutegemee kuona mchezo aina gani kutoka kwenu?
Mchezo kutaka ushindi, kwa sababu kufungwa sisi na Yanga leo sio kufungwa kwenye finali. Umeona? Tumeona uzuri wao, tumeona ubaya wao, sisi tutatumia vile vile ili tusifungwe mechi ya finali. Hatuwezi kufungwa mara tatu. Huu mchezo wa mpira na uendi kwa historia huu. Umeona? Basi mamaliza.